Kocha, hongera kwa ushindi.
Asante.
Umejikuta kileleni. Unazungumziaje mchezo? Na leo inaonekana umefanya mabadiliko kwenye kikosi kilichopita mechi ya
Leo mi nilifanya mabadiliko. Labda tuko na mechi mbili zinafuata, ni ngumu sana. Vivi hajacheza, Pambani hajacheza na Aisha Mnunka, lakini tuko na kikosi kizuri, kila mtu anawezi kucheza, lakini ula akisikia mabao 7 nafikiri ilikuwa ya rahisi. Uliona dakika za mwanzo kama dakika 25, hata wale walikuwa wanafuatilia wanatafuta goli, wangepata goli mambo ingebadilisha, lakini kwa hivyo kila siku nawaambia hii ligi ya mwaka hii ni ngumu, lazima paka last match kupata ubingwa. Ukipoteza pointi 3 umekosa ubingwa, lakini nina imani na kikosi changu, kila mchezaji anawezi kukuja na adi kwa timu.
Kocha, mchezo unaofuata ni dabi ya Kariakoo. Mchezo wa kwanza mlitoa sare. Una nini la kuambia wana Simba kuelekea katika dabi?
Hii si ndio dabi ya kwanza, lakini kitu kizuri leo tumepata matokeo. Hii ni morale boost kwa hiyo dabi. Washabiki wetu waje watu support, tutawapatia mabao, labda tunafunga kila mechi. Simba Queen ni timu moja imefunga mabao kwa kila mechi. Hata ile mechi tulipoteza kwa JKT tulifunga moja. So kwa hivyo mimi na imani tutafunga mabao, naenda kutengeleza defense, ndio tunapatanga shida peke yake, lakini huko mbele mimi niko na imani tutafunga.
Kumpumzisha Vai pamoja na Daniela Ngoe katika eneo la defense ni kwa ajili ya huo mchezo wa dabi.
Si ndio kikosi chote kila mtu anawezi kucheza hapa. Nimewapumzishia, lakini kwa hizo mechi mbili zinafuata. Hizo mechi mbili zinafuata ni cup final. Kwa hivyo nikasema wacha nipumzishe wachezaji wangu wale walikuwa wanacheza mipira mingi sana. Vai hajapumzika hata mpira moja. Daniela, Aisha Mnunka na Pambani. Hiyo ilikuwa plani yangu, lakini sio kusema ile mechi itakuwa ya rahisi. Yeah.
Unaamini ukishashinda hizo mechi mbili tayari ushakuwa ushakata tiketi ya kwenda kuwa bingwa?
Hata kama ukishinda hizo mechi mbili utakuwa umebaki na mipira kama mitano. Huwezi kuchukua ubingwa kama umebaki na mipira mitano. Ubingwa itaenda kwa second last game. Lakini niko na imani, niko na kikosi kizuri, tunajiandaa vizuri, tutachukua ubingwa.
Shikangwa leo amefunga na amekuwa top scorer wa kikosi cha Simba na ligi kuu kwa ujumla. Una nini la kuzungumza?
Kabla tulianza ligi tulikuwa na mapungufu kwa striking, lakini hata uliona hata Opa kabla hajaondoka alikuwa top scorer, alikuwa leading scorer. Kwa hivyo niko na imani hata na Gentrix na wengine watafunga.
Asante.
Kocha, umewahi kusema kwamba Opa ni complete striker na kuondoka kwake bado kunaleta pengo. Sasa nani unamtengeneza ili kuziba pengo la Opa?
Si ndio Gentrix na Dudu na Mwalala watafunga. Nimepatia chance wacheze hizi mpira tulianza nazo. Mimi najua tukifika mpira kama mitano watakuwa wamefika ile level ya kufunga mabao kila mechi.
Asante.
Asante.